Zao hilo la korosho tunaelezwa kwamba zimebaki siku chache kabla ya kuanza kwa msimu wa zao la korosho nchini. Kamati ya mauzo ya mkoa wa Lindi imekutana na wadau wa zao hilo ikiwemo Bodi ya Korosho Tanzania kwa kushirikiana na mfuko wa kuendeleza zao hilo ili kupanga utaratibu wa mauzo. Abdulaziz Ahmed, taarifa yake inaeleza zaidi.
Pamoja na kupanga taratibu za mauzo kupitia mpango wa stakabadhi ghalani na mauzo kuendeshwa kwa minada kwa kila wilaya, kikao hicho kilichoendeshwa na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi na kuhudhuriwa na makamu mwenyekiti wa Bodi ya Korosho Tanzania Mhudhiri Mohamed kimeazimia kurejeshwa kwa baadhi ya tozo za kamati hiyo na vyama vikuu vya Runali na Mwambao.
Vikuu vimeondolewa ile hela ambayo ilikuwa inachangiwa shilingi 20 na bado vinahitaji kufanya kazi. Sasa vitafanya kazi namna gani? Sasa pale tumejadiliana na tukasema kwa sababu ni jukumu la vyama vya msingi kuvichangia au kuchangia uendeshaji wa vyama vikuu. Kwa hiyo tumekubaliana kama mlivyoona pale, tumekubaliana vizuri. Hata wale wajumbe wa AMCOS ambao waliwakilisha wenzao wamekubali kwamba AMCOS itachangia shilingi 10 kwa maana ya kila kilo na kwa ajili ya kwenda kwenye vyama vikuu.
Leo kwenye mkutano wa wadau Bagamoyo, 50% ya korosho zimeuziwa nje ya mfumo. Kwa hiyo hiyo ndio ilisababishia mapato mengi kupotea. Kwa hiyo safari hii tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna chakangomba wala nisi, mazao yote yanauzwa kwa mfumo wa stakabadhi.
Tamko la kwamba wasafirishaji watakaokusanya korosho wasidai malipo yale ya mwanzo, labda ni ya mafuta na nini, mpaka baada ya minada ile mitatu.
Sana, kwa sababu wenzetu kule nani kwamba wanalia zile pesa zimekuja kuchukuliwa, kukimbizwa na gari, matokeo yake zimeibiwa na majambazi, mtu amekufa. Kwa hiyo hili ni mpango wa serikali wa kusema kwamba hakuna AMCOS ni kuchukua hela benki ukasafirisha kwa gari mpaka chamani kule. Mimi huu mpango mimi kwa nafsi yangu nimeona nimeupongeza sana.
Jinsi ya ubebaji, usalama unakuwa mdogo. Askari wakifika pale, sisi wanatuacha, wale wanatoka. Sasa zile hela tunakuwa na mashaka nazo, usingizi huwa hatulali. Kwa hiyo swala hili mimi nimependekezwa nalo sana, ni mzuri kwa sababu tutakuwa na amani.
Aidha, katika kikao hicho mfuko wa kuendeleza zao la korosho pamoja na kuhimiza upandaji wa miche mipya ya zao hilo pia kumewahakikishia wakulima msimu ujao kutakuwepo kituo kipya cha usambazaji katika wilaya ya Nachingwea na pembejeo kupatikana kuanzia mwezi wa 4 mwakani kwa bei ya ruzuku. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.